Mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Mayeka Simon Mayeka, ameendelea na ziara ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ikiwemo ya ujenzi wa shule shikizi zilizojengwa kupitia mradi wa COVID-19.
Mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kanseli na wataalamu ya wilaya tasema karibu sana. Tasema karibu sana. Tasema karibu sana. Karibu sana. Tasema karibu sana. Karibu sana. Tasema karibu sana.
Kitongoji cha Manyiri, kijiji cha Sipa, kata ya Kambikatoto ni moja ya vijiji vilivyonufaika na mradi huu ambapo watoto zaidi ya 400 wamenufaika na mradi huu kama anavyoshuhudia mkuu wa wilaya ya Chunya, Mayeka Simon Mayeka.
Kwa hiyo mjitahidi mwambie, hata kama ni mzazi hataki uje shule, mwambie mkuu wa wilaya amesema ili nifanikiwe ni lazima niwe naenda shuleni kila siku, sawa? Na hii ni kwa sababu hata Mheshimiwa Rais ameleta hela hizi mjengewe shule, alafu mkawa hamji shuleni, mtamchukiza sana. Amewajali, ndio maana amewajengea madarasa mazuri namna hii. Sasa akisikia amewajengea madarasa mazuri alafu hamji shuleni, mtakuwa mmekosea sana, si ndio? Au nyewe mnaonaje? Ni vibaya eh? Kwa hiyo na atazidi kuwaletea hela nyingine zaidi. Kwanza tumeanza kwa kumshukuru Rais, si ndio? Kwa kuwafahamu, yani kitendo cha kuwaleteeni madarasa haya ina maana Rais ameshatambua uwepo wenu, si ndio eh? Asingetambua uwepo wenu asingeweza kuwaletea fedha mjenge madarasa mazuri haya. Kwa sababu narudia tena, naenda kujibu pamoja na barabara hapa hapa. Muangalie namna ninyi ambavyo mlikuja kukaa huku, kwa sababu makao makuu ni ya kata yapo Kambikatoto. Kwa hiyo tulitarajia vitu vingi vya pamoja viwe Kambikatoto, lakini ukitafuta Kambikatoto kutoka hapa ni mbali sana. Mheshimiwa Rais analijua hilo, na ndio maana kwa kuanza amekimbilia shule kwanza, kwa sababu penye shule ukishaondoa ule ujinga, ukishaondoa ile hali ya kutojua kusoma na kuandika, inaweza ikasaidia kufanikisha mambo mengine. Kwa hiyo kitendo cha kuja kuleta fedha kwa ajili ya madarasa haya ni kwamba wanamanyiri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawatambua mpo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tayari imeshawafungulia njia ya mambo mengine kuja. Hapakuwa na jambo lolote ambalo rais anajua kuhusu Manyiri, lakini sasa hivi anajua kuna shule, alileta fedha, na sasa kwa sababu anajua kuna shule, anajua mtataka zahanati, anajua mtataka barabara, anajua mtataka walimu, manesi na watu na vitu vingine vyote. Kwa hiyo mimi niwaombe kwanza muwe na roho, muwe na moyo wa shukurani. Hilo la kwanza. Muwe na moyo wa shukurani kwamba mpaka hapa serikali imewatambua. Narudia tena, kwa wakati mwingine ilikuwa ni vigumu kila kundi la watu walikojiamulia wao kuishi kuwapelekea mahitaji yote. Sio rahisi kiasi hicho. Lakini ninyi ni Watanzania kama Watanzania wengine. Pamoja na kwamba nyie wenyewe ndio mliamua kuja kujichomeka huku kilomita 325. Lakini bado nyinyi ni Watanzania. Mheshimiwa Rais hawezi kuwaacha mbaki na ujinga, kwa maana ya kwamba ujinga ni kutojua, yani ile hali ya kutojua. Ndio maana akawaletea shule, lakini ataleta barabara, ataleta zahanati, ataleta maji na vitu vingine vinahitaji tu sasa muda. Kwa hiyo hawezi kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Serikali ina mipango, na ndio maana inataka hata tuwahesabu kwanza, tujue mko wangapi. Tukileta maji tunaleta visima vingapi? Tukileta shule, inawezekana hii shule haitoshi, labda tujenge na shule nyingine tena sehemu.
Watoto wameishukuru serikali kwa kuonesha furaha yao baada ya kukamilika kwa madarasa ambapo awali walikuwa wakisomea kwenye mabanda ya nyasi.
Kwa majina naitwa Amos Darushi Maganga. Nashukuru sana kwa kututembelea mkuu wa wilaya. Na pia tunamshukuru sana Rais Rais wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea majengo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Monica Masele. Nashukuru kwa kututembelea mkuu wa wilaya kwa kutuletea majengo.
Emmanuel Ntabo Masanja. Nashukuru sana mkuu wa wilaya kututembelea, na pia nashukuru rais wetu wa awamu ya sita aitwaye Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea majengo haya mazuri haya. Zamani kwa tunasomea kule kwenye majengo ambayo alikuwa yameezekwa na nyasi. Tulikuwa tunakaa chini, tunasomea kwenye singboard. Ila mwisho Mungu akatujalia na Samia Suluhu akatuletea majengo kama haya. Tunafurahi sana.
Walimu wa shule shikizi Manyiri wameishukuru serikali kwa ujenzi wa madarasa hayo, pia wamebainisha baadhi ya changamoto wanazokutana nazo.
Naitwa Robert Mizengo Sospita, ni mwalimu mkuu wa kituo shikizi Manyiri. Nimeanza kufundisha hapa, mimi ndiye mwalimu mwanzilishi wa kituo hiki cha Manyiri shule shikizi. Tumeanza hapa, tumeanzisha kituo mwaka 2017. Tulianza na watoto wakiwa 80, lakini sasa hivi tuna watoto takriban 416. Kwenye mazingira magumu sana. Tumeanzia kwenye majengo yanayoonekana kwa pale majengo ya kutengeneza yani kama viota vya ndege, lakini ndo tulianzia humo. Lakini kwa sasa tunashukuru, tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutuletea majengo mazuri kama haya. Kwa kweli tulikuwa na changamoto kwenye swala zima la ufundishaji. Tulikuwa tunaandikia kwenye singibodi ambayo umeikomelea kwenye mti, lakini kwa sasa tuna madarasa mazuri na tuna mbao nzuri za kuandikia. Kwa kweli mwitikio wa wazazi sasa hivi inaonekana kwanza imeleta tija katika jamii. Maana jamii tayari imeshaamini kabisa kwamba kumbe hapa tayari kuna shule. Ina maana inaleta watoto pasipo msukumo, kutoka kwenye hali ya watoto 80, 120 mpaka kufikia kwenye 416.
Baadhi ya wazazi kwa niaba ya wenzao wameipongeza serikali kwa kuwajengea madarasa.
Na natoa shukrani sana kwa ile serikali kutoa majengo ya huku, tumepata huduma nzuri. Yaani wanafunzi wanapata elimu nzuri sana.
Moshi Rashidi Mliagape, ni mwenyeji wa Simiyu. Nipo hapa Manyiri kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka huu 2022. Nimekuja hapa kwa ajili ya kujitolea kusaidia watoto wapate elimu, na nimekuja hapa, nilipofika wanakijiji nikaomba kazi ya kujitolea, wakanikubali na nikaendelea kujitolea. Tumeanza kujitolea mwaka huo, shule ilikuwa bado sana, tukaendelea kufundisha watoto. Huo mwaka 2020 wazazi wakawa na mwamko wa kwamba waendeleze shule yao na wakaanzisha jengo na kuwa wanaomba kwamba serikali na yenyewe iwaone. Siku kwa siku wazazi kweli wakawa wamefanikiwa ombi lao, wakawa wameanzisha hilo jengo na serikali ikaja ikawashika mkono na wazazi wakaanza kuleta watoto. Watoto hao tumeendelea nao kufundisha na mpaka sasa hivi watoto wanakuwa wanazidi kuongezeka kuletwa na elimu inazidi kuendelea.
Kijiji cha Sipa kiko kilomita zaidi ya 300 kutoka Chunya mjini, ambapo kijiji hicho awali kilikuwa hakina shule, hivyo watoto wengi walikuwa wakizagaa mitaani. Kutoka hapa kijiji cha Sipa, kata ya Kambikatoto, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.